Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Mtazamaji, ni kwamba tupo msibani kwa marehemu mzee wetu Mzee Pembe ambaye alikuwa ni mwigizaji lakini pia alikuwa ni mchekeshaji. Mastaa mbalimbali ama wasanii mbalimbali wa Bongo Movie wamefika hapa nyumbani kwa marehemu mzee Pembe. Sasa aliyoko mbele yako ni Maufundi ambaye tunakwenda kuzungumza naye hapa. Bwana Maufundi, habari?
Safi.
Kwanza poleni kwa msiba.
Asante, tushapoa.
Karibu uweze kuzungumza namna unavyomfahamu mzee wetu ambaye sasa hivi hatuko naye, Mzee Pembe.
Mzee Pembe namfahamu kama msanii mwenzangu, mtu social, mtu wa watu, mtu asiye na makuu, mtu asiyejikweza, mshauri, baba, mjomba, kaka, hivyo.
Kwa mara ya kwanza kitu gani ambacho labda kilipelekea mpaka wewe na yeye mkafahamiana hasa kiundani zaidi na mkaanza kushirikiana hapa na pale kwenye mambo ya sanaa?
Ni sanaa, hakuna kingine. Mzee wetu alikuwa mkongwe kwenye sanaa, mimi pia nimeingia kwenye sanaa, nimemkuta, kwa hiyo sanaa imetukutanisha.
Umebahatika labda kufanya naye kazi ngapi?
Sikumbuki idadi ya kazi nilizofanya naye, lakini nimefanya naye kazi nyingi.
Ushirikiano ulikuwaje, namna unavyofanya naye kazi, mkiingia location ama mkiwa nyumbani mmekaa mnapeana mawazo hapa na pale, namna ya kuboresha sanaa?
Alikuwa fantastic. Alikuwa ni mtu ambaye hapendi kufanya kazi bora liende. Alikuwa anapenda kufanya kazi bora. Kwa hiyo ikitokea ume drop kidogo anakupandisha, na ikitokea umefanya vizuri, kama kuna kitu kizuri zaidi anakuboreshea. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kazi iwe nzuri na kazi ifike mbali. Yeah.
Okay. Wakati labda ukiwa naye mnapeana mawazo namna ya kusogeza sanaa iende mbele, jambo gani ambalo ulishawahi kumshauri kwamba bwana mzee wangu natamani utoke kwenye saini hii uingie kwenye saini hii?
Sijawahi kumshauri hivyo. Sijawahi kumshauri kwa sababu kila msanii ana ID yake. Mzee Pembe ID yake ilikuwa ni rungu kama kipepe. Umeona eh? Sasa ukimwambia Mzee Pembe aachane na rungu afanye vitu vingine, atafute kitu kingine, maana yake ni kama unamwambia ajitafute upya. Umeelewa? Kazi sana kuipata identity nyingine ikiwa tayari una ID yako ambayo tayari watu wamesha imaster. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo sikuwahi kumshauri kitu chochote kuhusiana na sanaa yake, nilikuwa namuona yuko well.
Kwa hiyo hata kama labda anacheza kwenye kazi yako, ilikuwa ni lazima acheze na rungu?
Sio lazima acheze na rungu, lakini sikuwahi kumuita kwenye kazi yangu. Pengine ningefikiria hivyo kama ningewahi kumshirikisha kwenye kazi yangu labda, ingawa mimi nilikuwa napenda sana kumuona akiwa na identity yake hiyo ya rungu.
Namna ulivyokuwa unafanya naye movement za hapa na pale kwenye sanaa, lile rungu labda alikuwa anaenda nalo sehemu mbalimbali ama ni
Lile rungu linakuwa kwenye begi. Wakati wa tukio ndo unaliona, tofauti na hapo hulioni. Huyo ndo Mzee Pembe, Mungu amrehemu.
Na je, katika unahisi katika career ya filamu na comedy tumepoteza kitu gani hasa?
Tumepoteza moja kati ya malegend, tumepoteza kiongozi, kwa sababu Mzee Pembe ni mmoja kati ya watu waliochonga barabara ya hii sanaa yetu, hasa ya vichekesho, mpaka kufika hapa ilipo. Sio mchezo, tulipotoka na tulipo. Zamani ilikuwa uwezi ukafanya sanaa bila kuwa na kazi nyingine ya kukuingizia kipato, ina maana sanaa ni ziada. Lakini sasa hivi sanaa imekuwa ni kazi rasmi, unaweza ukaishi, ukaitegemea, ukaendesha maisha yako vizuri kabisa kwa kuitegemea sanaa. Moja kati ya watu ambao wameliwezesha hilo ni Mzee Pembe. Kwa hiyo tumempoteza mtu muhimu sana. Naam.
Tumezoea kuona mtu akishafariki ndo mema yake huzungumzwa sana. Unadhani hii huwa inaashiria nini hasa kikubwa?
Hii ni kwa sababu marehemu hasemwi vibaya. Hata mwizi akifariki anaweza kawa na sifa mbaya, lakini akishafariki atasifiwa tu, jamani, alikuwa anaiba vizuri. Umeelewa? Hata alikuwa akabi.
Anakuibia smart kabisa, unaona. Kwa hiyo marehemu asemwi vibaya, ingawa mzee Pembe yeye hakuwa na sifa mbaya hata alipokuwa hai. Ya, yeye alikuwa mzee fulani mcheshi, rafiki wa kila mtu, baba mshauri, yani alikuwa mtu poa sana. Naam.
Na kwa mara ya mwisho uliona naye lini?
Kiukweli mpaka umauti umemfika na muda mrefu sikuonana naye. Sikuonana naye muda mrefu. Zaidi ya mwaka.
Labda umepenyezewa za ndani ndani kwamba labda mzee wetu alikuwa anaumwa kitu fulani.
Hatukupenyezewa za mimi binafsi nisiseme hatukupenyezewa, niseme sikupenyezewa za ndani. Nimekutana tu na taarifa ya msiba. Imekuwa kama ghafla, hata mimi nilishangaa. Niliuliza alikuwa anaumwa, nimekutana na jibu la ndio kwamba alikuwa anaumwa, lakini sikutaka kuhoji alikuwa anaumwa nini, kwa sababu hata nikijua alikuwa anaumwa nini ni too late. Kwa sababu ukioji mtu alikuwa anaumwa nini, maanake ni kama unataka umpe dawa. Sasa huwezi ukahoji tena swala la alikuwa anaumwa nini wakati ameshafariki.
Na je, taarifa hizo za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Nilikuwa Magomeni Royal Village Hotel pale, tulikuwa kwenye kikao na wasanii wenzangu wa timu Mafanikio. Mmoja kati ya memba wa timu Mafanikio ambaye ni Swebe Santana alikuwa ni mwanakamati wa ugonjwa, yani wa tiba, mwanakamati wa kumtibu mzee Pembe. Ya, kwa hiyo taarifa ya msiba aliipata yeye kwanza, alafu kwa kuwa tulikuwa wote kwenye kikao akatufikishia na sisi wengine. Naam.
Poleni sana.
Asante, tumeshapoa.
Na je, una la mwisho ambalo la kuambia ndugu watazamaji?
Hapana, sina lingine la kuambia zaidi ya kuambia kwamba linapotokea jambo kama hili, manake huu ni ukumbusho kwamba Mungu yupo na hapa duniani ametuleta kwa jambo kubwa moja, kwanza kumuabudu. Hivi vitu vingine ni vurugu tu za dunia. Kwa hiyo nachowashauri ndugu zangu, tumrejee Mungu, tufanye yaliyo mema ili tupate mwisho ulio mwema.
Basi nashukuru sana.
Karibu sana.
Sanaa. Unatamani kuona vijana hawa ambao sasa hivi wameibuka kwenye sanaa, unatamani kuona labda wanajifunza jambo gani kubwa ili angalau na wao kuboresha kazi zao kupitia yale mambo ambayo yalifanywa na mzee wetu Mzee Pembe?
Kwanza ubunifu, alafu ubunifu, lakini pia sanaa isiwe ya kuvunja maadili. Ile sanaa iwe ya kuelimisha, kwa sababu msanii ana nguvu kubwa sana ya kupotosha na kuelimisha, lakini kazi mama ya msanii ni kuelimisha jamii. Kwa hiyo waige yale mazuri, ubunifu mzuri, kuachana na maskendo ya ajabu, kwa sababu kazi nzuri inajiuza yenyewe, inajipeleka bila skendo. Nafanya viklipu vya comedy vizuri kabisa ambavyo vinaenda, lakini mimi sifanyi skendo yoyote, viklipu vyangu vinaenda. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo upcomings wanatakiwa wajifunze kutoka kwa watu ambao wameshatangulia. Yeah.
Neno gani ambalo mpaka leo bado nalikumbuka na neno hilo ulishawahi kuambiwa na marehemu Mzee Pembe?
Ameniambia nijitahidi sana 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 katika sanaa yangu, niwe mbunifu na niepuke lugha mbaya. Hilo siwezi kulisahau.
Si hivyo na unatumia
Alinisihi na ninalitumia. Naam.
neno moja kwa familia.
Nawapa pole na wasihuzunike sana, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, haina makosa. Tumeshaambiwa kwamba hapa duniani ni mapito tu. Umeona, kwa hiyo Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Naam, asante.